Yanga ilipofikia ukiisema unakuwa star, ukiipenda unakuwa star, ukiichamba yani vyovyote utakavyotaka wewe unakuwa. Kwa hata yeye anajua nikifanya hivi washabiki kusema hapana, ndo wanapata ka promo kao. Kwa sababu hata hapa unaona hii ligi ya mabingwa inaanza. Mechi inayosubiriwa ni hiyo hiyo. Na mashabiki wa Simba sasa wamepungua kwenda uwanjani. Na hili sio uongo, uhalisia kabisa. Sisi tunaruhusiwa kwenda bure. Yanga tunaruhusiwa kwenda bure. Tunaruhusiwa kwa sababu kuna wepesi wanapata viongozi. Ukiwa shabiki wa Yanga una kadi, ukiwa mwanachama wa Yanga una kadi ya kulipia. Sasa kwa nini wale wasitulipie sisi? Na sio dhambi. Kwa sababu wanasema wenyewe mafundi, man ya'rif al-matluba yahkir ma badhal. Yani mwenye kujua anachokitaka udharau anachokitoa. Yani mwenye kujua anachokitaka kwamba mimi ninachokitaka ni hiki, anachokitoa na kidharau tu. Na hii inakuwa tofauti kwa sisi binadamu. Yani kuna watongozaji wao, anatia mzigo, yani aonge, anatoa rushwa, yani kama ni milioni 2 anafanya ngaa. Bwana yeye sura langu si pembe langu niachie. Mimi nimekupenda wewe ni mjalie hilo jambo, anapewa. Alafu kuna watu wengine ambao kina Sharukani yeye mpaka aimbe. Yani amalize maneno yote Kichina, Kihindi, si na Chigani, si Kikorea, ndo anapewa mzigo. Hao wanakuwa wana tofauti, wote wametongoza tu. Sasa kwa Simba wao viongozi wao wanahitaji hela kuliko kitu chochote. Viongozi wa Yanga wanahitaji watu kuliko kitu chochote, kwa sababu hela wanaipata nyuma ya viingilio. Yanga watu wanalipa, wanachama wanalipa, kadi sio ya nini wanalipa, kuna vitu vingi wanatoa kwa favor, kwa kuwalipia mara moja sio mbaya. Kwa hapo mimi nimemuelewa Ahmed Ally, ametumia tu akili ya kuzaliwa na ndio inavyotakiwa kuipromo mechi yao kupitia kwamba mashabiki watakataa hawalipiwi. Hivi yupo wewe Mtanzania atakwambia mimi sitaki kulipiwa? Hamna.
Wanakuambia siku akiweka bure ndo mwisho wao kuingia uwanjani.
Uongo. Ni promo tu nzuri wameitengeneza. Alafu timu ile lazima uambie waje bure. Wewe umeona mechi na JKT? Sospeter Bajana amecheza na viungo vingapi bwana? Hapa eleweki. Ndio Sospeter hajanuna. Yaani Sospeter Bajana hajanuna. Viungo wote kati hawaeleweki.
Bwana, wao wanakwambia katika kundi walilopangiwa ni kundi kwao ndo na jepesi sana. Labda kwa kwao unalizungumzaje kundi lao ambapo wao wamesema malengo yao ni kufika nusu finali ya klabu bingwa.
Hawaja. Miaka yote tunaambiwa watafika nusu finali. Na ndio inakuwa kigezo cha kwanza hicho, wakifika robo, wewe umefika hapa. Yani wanataka kufananisha kitu na kitu ili wakipate kitu, wakati haiwezi. Kitu kinatafutwa kwa njia kwa vyovyote, lakini hakifananishwi. Sasa wewe niambie, pale kwenye ile kundi lao mbovu nani ambaye kidogo anafikia performance ya JKT? Maana mechi ya mwisho si Simba kacheza na JKT. Yaani kati ya ile kundi nani mbovu pale ambaye JKT anaweza kauma naye meno? Kwa wajipime wao, sio kundi bovu. Wao wanaweza wakawa kwenye kundi ndo wabovu na sio kundi jepesi. Wao ndo wanaweza wakawa wepesi.
Mechi ya kirafiki JKT amekula 6-0.
Nani?
Mechi ya kirafiki JKT kala 6-0.
Mechi ya kirafiki ya ligi,
Ligi wameshinda.
wachambuzi wetu Mungu awaweke. Yaani mechi ya ligi Yanga kamfunga KMC 4. Mechi ya kirafiki Yanga kafungwa 3-2. Mechi ya ligi Simba kamfunga JKT 2-1. Yaani mechi ya kirafiki wanaenda 6. Watusamee bwana, usichezee bwana katuni bwana. Sio wengine wakubwa, hizi ndevu hatujabandika. Ahmed Ally ana akili sana. Kwa hiyo mechi ya kirafiki ile akiwababua aseme nimewafunga. Waache wapunguze bwana, sio sawa.
Lakini kwa unaonaje kwa upande wao wanakwambia kwanza wanataka waongoze lile kundi.
Inawezekana kwa sababu Simba mechi za CAF kidogo huwa wanafanya perfect. Yaani wanaungana viongozi, mashabiki, waganga, mashehe, mapadri. Wewe unakumbuka hapa Mwamposa alisema na shekhe mimi ninayempenda Walidi Mnalhad alisema yani Simba itashinda na wakashinda. Sisi ndo tuna huruma, tunakaga wenyewe kwa wenyewe, yani mwana mkiwa.
Kwa nini sasa mnanyie msapu?
Na ndio maana tumewapeleka wale mabwana Zanzibar. Kwa sababu tungekuwa hapa hapa TFF wanakutegea, watakuja hawaji. Yaani mtu ndo ambaye anatakiwa aongoze mpira anasema mimi sina kisasi, yani ni njia ile kwamba kisasi anacho hakionyeshi, yani anasema bora hata usiseme iko kinachoendelea ndo kilivyotakiwa, si adhabu bwana. Watakutana nazo, lakini mimi sina kisasi ni kauli ya kwamba baba akikwambia wewe kula nyama, unajua kabisa kwamba baba anatakiwa nisifanyeje, nisile. Kwa wanaweza wakafanikiwa, lakini kwa kuongoza kundi kwa timu bila kujitambua Tuliza vichwa kwa wachezaji, performance ipande, maana hata yule Elia Mpanzu mimi namuona mwaka huu kama hayuko sawa sawa. Nitachelea sana mimi kusema yule sio mchezaji, kwa sababu nimewahi kumuona akiwa kwenye vipindi vyote. Kwa inaweza ikawa sio kipindi chake kizuri, lakini wajipange.
Wenyewe nakwambia bwana, furaha imerudi baada ya kumuona Bajaber anakaa sawa na uwanjani, anaonekana mechi ya juzi kirafiki alicheza na anaonekana alitengeneza hadi goli. Pengine kwa wewe unazungumzaje kuona amerudi ndani ya viwanja sasa?
Mungu anjalie nimuone ndani, kwa sababu usajili ni kamari. Mchezaji alikuwa akiimbwa kule mazoezini wakiwa Misri, alikuwa huyo huyo Bajaber, lakini hatukumuona tena. Yaani kabla hajaanza ligi akavunjika zake. Sasa amepona anaanza tena. Furaha imerudi. Kwa hiyo furaha ili iendelee, nimuone kwenye pichi yule bwana. Alafu ndo nitajua hapo ni mla miraa au ni mchezaji kweli.
Kwa upande wa kocha wao wananyoa namuita Pila Sigara au Pila Matatu. Kwa hiyo unamwona ni kocha wa aina gani mpaka sasa hivi?
Muuni tu mmoja ambaye pale kazi anafanya Matola. Yaani Simba mwaka watakaomwacha Matola ndo hawatasahau nguvu waliokuwa wakiitumia watu wa Kigoma kumtuliza Matola. Simba wanashinda kwa vitu vingi sana. Inawezekana kuna dua nyingi sana za watu wa Kigoma. Bora Matola asiadhirike. Lakini kocha hawezi kuwa kama gazeti. Yaani kocha kama mchezaji sasa. Ana mchezaji atakuwa kama nani? Yaani kocha mwili mzima umejaa ni gazeti, yani Majira, sijui Kiangazi, sijui Machweo. Sasa ndio inakuwa nini? Alafu ukitaka kujua hamna kitu. JKT sio wabovu. Yaani mimi sitolee mfano tu kwa sababu ni wabovu au hamna wachezaji. Kuna wachezaji lakini ndo cream ya Simba. Iume meno vile mechi inaisha. Tumewafunga hawa. Yaani mtu unamsikia kabisa, umewafunga nani JKT?
Lakini ukilinganisha JKT na Mbeya City, ipi timu kali sana?
Mbeya City kama angekuwa leti unazi kama unavyoleta timu zingine, hamna timu kubwa yote inamfunga Mbeya. She. Mbeya City akiwa Mbeya afungwi. Sio Yanga hii ambayo tunaonekana tumepotea. Yanga nzuri ya kina ule nani ule Bernard Morrison tulichomoa pale na tumechomoa tunahema. She, Mbeya City sio timu ya kitoto. Natangia hapa ni daraja, mechi kubwa wao kwao na isabugi ya Yanga. Zinazobakia wana relax zao. Sasa ukitaka kupima Mbeya City na JKT, Simba aende pale Mbeya, afu wachezage kama vile wanavyochezaga. Kufanyia uhuni, wanaenda tu wanashinda mbili. Afu unaona wachezaji wanatoka wanapongezana. Waume kama vile walivyooma juzi kina Ambokile. Afu uone kama wanapata. Pale uwanja wa Mbeya Sokoine. Pale uwanja wa Mbeya ukicheza na Mbeya ukifikinya hivi Manchester City. Ukichukua sasa ukapeleka taifa unasema kumbe wakenge ni ule uwanja wao sio wao.
Tumalize sasa na hii hapa kuhusiana upande wa Faisal Salum, tumeona ametumiwa ofa kubwa sana katika timu ya Tripoli. Kwa kweli unazungumzaje, aende au aendelee kubaki hapa Tanzania?
Wachezaji wa Kitanzania bwana, ngumu sana kuwashauri. Mimi machozi yangu nalia sana kwa Ibrahim Ajibu. One of the best player. Mchezaji kutoka Tanzania ambaye kiwango kimetimia kuliko yoyote. Wanaonijua mimi niliwahi kusema hata Messi afiki, kwa sababu Messi kafundishwa. Ajibu mimi najua alipotoka, alipokwenda mpaka alivyokuwa. Ajibu kajifunza mpira hapa chini kwa ticha Hamidu Kibonge. Mwenyezi Mungu amrehemu. Ticha ambaye amewatoa kina Shabalala, kina Singano, kina Ajibu. Yani cream ya, yani ule ubora wa yule jamaa unaupata kwenye namba zote ambazo ukimpanga. Ukimweka winga ni winga, ukimweka midfield ni midfield. Ukimpa kiungo na unasema da, bora angeanza kiungo. Kwa sasa wachezaji wa Kitanzania hata kuwashauri inakuwa ngumu. Kwa sababu gani? Hata wao hujui kitu gani wanataka. Kwa mfano, Faisal alikuwa Yanga Afrika. Alichokuwa anataka hata tukijui sisi, mpaka ameondoka anasema ugali sukari mara sijui nini, mara sasa hivi kabakia zake Azam anakula mshahara wake mwenyewe. Kwa sasa wewe unaweza ukasema sasa nenda Al Tripoli ukajitafute. Ndio kama umemtukana sasa, kama ndo siendi sasa narudi zangu nenda upande wa pili. Kwa hata kuwashauri unawaacha. Waache waamue kwa hisia. Siku wakipata akili watajua hisia itakiwa itumike kidogo ila akili iwe nyingi.
Lakini malengo ya wachezaji wengi ni kwenda nje. Kama akikataa hiyo ofa haiwezi kumtokea kama ilivyo ambavyo imemtokea Clement Mzize mpaka sasa hivi kishakuwa injury, na mara nyingi mtu akishakuwa na injury inakuwa ni shida sana kutoka nje.
Sio kitu cha kuombea, lakini Mungu amuepushie, sababu hata Clement hakufanya kwa kusudi. Kubakia Yanga alichagua yeye na kuendelea Yanga alichagua yeye. Majeraha tu amekuja. Kwa hiyo sio kitu cha kumwombea Faisal. Lakini wakati mwingine achague mchele kuliko pumba, kwa sababu hii ligi itaendelea hivi hivi. Hatutaona ubora, kwa sababu leo mimi nimeangalia Taifa Stars iloisha, wale viungo wanaotoka nje wana ufasaha sana kuliko viungo wetu. Yani hawezi kukaa na mpira akazunguka kama atakavyozunguka Fei wakati mpira unahitajika mbele. Sasa hiko ni kitu ambacho kitapatikana kwa watu wa nje. Kwa akihisi kuna usahihi atoke nje akatengeneze kiwango, maanake ana kiwango bora. Akienda kule kucheza na walio bora atakuwa bora zaidi.
Kwako wewe kama mdau wa mpira, kilichomkuta Dickson Job pale bandarini, unatoa komenti gani?
Sio kitendo kizuri. Lakini kama na ule make Tanzania sisi tumeumbwa tunapenda kiki kuliko kitu chochote. Kama jamaa alikuwa anatafuta kiki basi ameipata, kwa sababu kila atakayemsema atamsemea vibaya. Lakini pia naye ajifunze. Kuna ulazima wa kutaka kila kitu kwa watu, lakini angalia ni msafara wa nini. Hivi kwa mfano pale wale wangekuwa wanaenda sio wachezaji, ni wanasiasa, angefanya kile alichokifanya. Kwa maana ya kwamba mtu anakuonyesha, sio akuonyesha, anakuonyesha kupitia simu kwamba kitambulisho changu mimi ni hiki, anataka hard copy. Na sio kweli kama walopita wote wachezaji wa Yanga walikuwa wanacho kitambulisho kamili, wengine wote wametoa kwenye simu. Ni hivyo tu jamaa, tunataka tu amwangalie big brain defender inakuwaje. Akamkuta jamaa watu uko humble tu, akakaa akamsikiliza afanye kazi yake. Kwa hakufanya kitu kizuri, na kwenye mpira hii inashusha. Yaani kama hata kama mtu hamjui, utakuwa muheshimu tu. Inapita taasisi. She, ile ni klabu afu taasisi kubwa. Kwa sasa hapa Tanzania hakuna klabu yoyote. Yaani ukiisema Yanga unakuwa star, ukiisemea vizuri unakuwa star. Yaani ikienda huku kwenye ma platform zote inaoanza inakuwa Yanga, afu ndo wanafuata vinuka mikojo wengine wote wa chini chini. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ni sahihi, inawezekana labda jamaa akatafuta kiki, lakini kiki yake kaitafuta kwa njia mbaya. Kwa asirejee tena. Kwa sababu leo anaweza akaenda kwa Dickson Job. Si kwa kifana kwa mwanawazimu yoyote ambaye naye akili zake zimefyetuka. Hawezi kumuelewa pale. Mimi nifanyeje sasa, niko na klabu afu mimi nifanyeje? Anaweza akafanyiwa kitu cha ovyo afu kisipendeze kwa jamii, kwa huyu atakayekutana naye ndimu.
Yanga wametoa uzi mpya leo wa kimataifa, jezi, lakini wengi wameenda mbali na kusema kwamba katika jezi ambazo wametoa mbaya ni siku ya leo wametoa jezi mbaya. Kwa kweli unazungumziaje jezi za leo?
Yani kwanza iko ni kitu cha ajabu kuona Watanzania wamesifia kitu. Mimi natoleaga mfano kwa huyu bwana ambaye nampenda kuliko wote, Diamond. Wako Watanzania wanasema sio anabebwa. Yaani sio kuishia tu ile ana nyota, wanasemaga hajui kabisa hata huo muziki. Yaani Diamond, afu ukimsikiliza unamfanisha na nani? Mbosso, ndio unajua kama huu sio uwazimu, ni sisi ndo tumeumbwa hivi, tubishe tu. Yanga kwa hao unawasikia wamesema jezi mbaya. Hawajawahi kusema Yanga katoa jezi nzuri, lakini kila ukiisha mwaka huu, mwaka unaofuata inakuwa bora ya mwaka ule. Yaani ile mwaka ule ile ilikuwa jezi, hili sasa hivi si tambala hili. Sisi tushatoa makaburi, sisi tushapanga majina ya marehemu, sisi tushaandika sijui nini. Sasa tutafanya kitu gani hiyo tumetoa? Mimi hapa roho inaniuma, nimechelewa pale. Ningekuwa nishagonga uzi wangu mweusi na ule wa kijani. Nimezielewa sana zile jezi mbili. Ya njano kidogo sijaielewa, lakini sio eti sijaielewa kama ni mbaya. Hakujawahi kutokea jezi ya Yanga mbaya. Mimi Yanga hata akitoa kanzu ni nzuri. Kama ambavyo wao wanaulizwa mbaya, Yanga hawajawahi kutoa jezi nzuri kwao.
Sawa sawa.
Kwa hamna jezi mbaya kwa Yanga Afrika.
Kwa kumalizia, kuna jambo ambalo linaendelea mtandaoni ambapo watu wengi limezua maswali kwa watu wengi kuhusiana na mashabiki ambao wanaikosoa Simba kwamba wana Simba kuna shida hii na hii na hii. Wanapoizungumzia mashabiki wa Simba wanachukia sana. Na leo hii tumesikia baadhi ya shabiki mmoja wa Simba anaitwa Mchome Mapovu amekamatwa leo hii na kupelekwa polisi kwa sababu ya kuisemea Simba vibaya. Kwako wewe kama shabiki wa mpira ambao unafahamu mambo ya mpira na ushabiki na unajua mpira unaita la, hii ni sahihi kwa wao kumchukulia hatua na kumfunga?
Sasa hayo ni matokeo mabaya kabisa yanayotokea kwenye ushabiki wa mpira ambao uko unakuwa radhi usichupe mipaka tu kumtukana mtu kwa sababu ni shambulio la, lakini yani kwenye idara hizi za ndugu zetu wanaosimamia haki ni shambulio kabisa, ni kosa baya sana kumtukana mtu. Lakini sisi Yanga na Simba ndo tumuombe tucharuane.
Yaani mimi hata mimi hapa si unaona hujaniuliza swali la Simba, bado hapa nasikia kuna kakitu kama kananitembea, yani kwamba wewe mbona uniulizi kwenye lile kundi lao, alafu Budo ndo anapata nafasi sasa hivi wanavuka. Si unanielewa? Sasa wao kama watamkamata, watawakamata Watanzania wangapi? Alafu watakamatana na wao kwa wao, kwa sababu wapo washabiki wa Simba ambao hawaelewi kabisa timu yao inachezaje, japo wanapata matokeo. Sasa Watanzania tushabadilika. Yaani huwezi kutuambia hili bungo likawa embe, afu embe ikawa bungo. Yaani bungo ni bungo na embe ni embe. Simba ni mbovu mbovu. Hata ukamata ufunge wa Tanzania wote mbovu. Sababu Simba nzima hii ilikuwa imalizi mwaka mzima haijachukua kombe lolote. Ilikuwa imalizi kwenye makundi ikajisifia, kundi langu mimi jepesi. Yaani Simba ikufikia hivyo. Simba yuko na Al Ahly afu anaondoka yeye anaongoza kwenye kundi. She si natuma, lakini ndio ukweli. Sasa Simba hiyo unaiona hata kwenye ile kundi ambao wao wanaona ndio bovu, wanapenya kama Budo anacheza. Yaani Budo kocha ndo anaona ni mchezaji. Yaani mechi yoyote Budo yupo. Wakati mule Budo akiweka natia kina Casemiro. Wallahi natia kina Casemiro. Yaani nikiona kwenye kikosi pa Budo Karabasha Mwa yule. So yule The Rock, one of the best midfielder, yani one of the best defender yule nimemwona mzuri. Anahesabu, anapasia, ananusa hatari vizuri. Yaani beki mzuri. Wakiweka Shamwa na Budo, napanga kina Casemiro, kina Chikola, anatia hawa watu hawa watoto. Napata matokeo.
Hauoni moto wa Budo?
Sababu sio moto hata maji ana. Budo hamna kitu. Kwa hiyo kama wanafanya hivyo vitu wasifanye. Alafu mbona wao tu kila mwaka wanaonekana wao kwenye ving'ang'anizi, vitu ambavyo vinapoteza amani. Yanga walienda kuangalia mechi ya Simba finali, walipigwa. Ulisikia Yanga walishtaki? Walisema tu kwa sababu walijua washafika kwenye paniki, kwa maana mechi walikuwa walichokitaraji kikutokea. Lakini kuisema timu ndo kukamatana na kufungana. Wanaharibu amani ambayo Tanzania hatujawahi kuikosa milele. Amani. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinatakiwa visemeke na viishi ni huu ushabiki wa mpira. Sababu mpira bwana, kama wewe una panic, tafuta kitu kingine cha kukisemea au tafuta kitu kingine cha kukupenda. Mpira sio sawa na vitu vingine vyote, na ndio maana unaona mapenzi ya mpira hayahami. Yaani mimi hapa nimewahi kuwa Manchester, sijawahi kuhama mpaka nakufa. Lakini naweza nisiitazame Manchester. Yaani kama sasa naona ili nisiumie nisiitazame, sitazame. Lakini siwezi kuhama eti nitoke Manchester nitakuwa timu nyingine. Na ndio unaona hata mashabiki wa Simba kwa wavunge hivyo vitu, hata viongozi wa Simba wanatupelekea sehemu mbovu kabisa. Kwa maana tutakuwa tunatafutana, atakayesema Yanga akamatwe na atakayesema Simba kama, wakati ni kitu cha kawaida. Na kusemana ni kukumbusha.